Huko bondeni, mtazamaji, ama vipi? Sawa na jamii nyingi humu nchini, Wapokot huongozwa haswa na wanaume na ni nadra sana kumpata kiongozi mwanamke ambaye akichaguliwa moja kwa moja, ila sasa kuna mwamko mpya. Ripota wetu Steve Keter alikutana na mmoja kati ya wawakilishi wadi wawili wanawake waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu uliokamilika. Anatueleza ndoto yao ama ndoto yake huyu mmoja ya kuwapa motisha watoto wa kike katika jamii hiyo wajitose uongozini. Tazama.
Esther Serem mwenye umri wa miaka 52 ni mama watoto 6 na nyanya wajukuu 13. Amekuwa mwalimu kwa zaidi ya miongo mitatu huku akiwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Siyoi kwa miaka 11. Anasema kuwa nafasi hiyo ilimpa fursa ya kuionyesha jamii kuwa akina mama pia wanaweza.
Kwa sababu nikija kwa ile shule performance yao haikuwa nzuri, na kidogo watu walikuwa na wasiwasi ya kwamba mama akipewa kuwa head teacher labda hata faulu. Nakumbuka hata siku nilitakana kuripoti, kiongozi mmoja alipinga akasema shule hiyo haiwezi kuwa manned by a woman kwa sababu hawataona results. Lakini nashukuru ofisi ya education ilisema this time we want to try a woman. Na mimi nami nikasema lazima nijaribu nionyeshe ya kwamba hata kumbe sisi akina mama tunaweza kurana school mpaka ikafanya vizuri.
Alistaafu mwaka 2016 na licha ya kupandishwa cheo na Wizara ya Elimu kuwa ofisa wa kuimarisha mtaala, alijiuzulu na kujitosa katika ulingo wa siasa mwaka 2017 alikowania kiti cha uwakilishi wadi cha Siyoi bila mafanikio.
Nikajaribu kwa nomination sikufaulu. Lakini nashukuru Mungu nikawa na ile roho ya kukubali ya kwamba nimeshindwa, na nikaunga yule mwenzangu ambaye alikuwa ameshinda wakati huo. Naye akawa MCA, ndiye ametuongoza kutoka 2017 mpaka wakati huu. So 2022 ndio nikaamua kuingia kwa ulingo wa siasa tena. Nashukuru Mungu sana ya kwamba ameniwezesha wakati huu kufaulu. Na nataka kushukuru watu wa Siyoi kwa sababu hawa ndio walitia bidii ili niweze kurealize huu ushindi.
Alijizolea zaidi ya kura 1600 na kuwabwaga wapinzani wake wanne wa kiume katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, na sasa anasema yupo tayari kuwahudumia wenyeji wa Siyoi.
Lakini cha kwanza ambacho niliona kwangu ni muhimu sana ni mambo ya maji. Mimi kama mama, shida imekuwa maji. Mwenyewe nilikuwa nikienda maji ili niweze kutumikia mambo ya kwangu. Na kwa siku nilikuwa naweza kwenda jerrycan 12 ya maji. Na ni mbali. Kule unaenda una waste a lot of time. Ukifika nyumbani karibu almost half the day umeshughulika tu na maji.
Anasema kuwa angependa kuchapa kazi na kuwa kielelezo kizuri cha mtoto msichana Mpokot.
Ndio hawa wasichana ambao wananifuata nyuma, ambao ni watoto wangu, ambao ni wajukuu wangu, siku nyingine wawe wakisema nataka tufanye kama vile mama alifanya. Na I'm sure that one will really elevate their level of esteem ya kwamba kumbe tunaweza.
Aidha, aliwasifia wapiga kura wa kaunti ya Nakuru kwa kuwachagua viongozi wengi wanawake katika nyadhifa mbalimbali.
So mimi na matumaini ya kwamba Nakuru County will be one of the best counties in this country. Na that means in the next elections people will start looking at women now positively. So me, I will just want to encourage them, those from Nakuru, wa support hawa mama kabisa ili waweze kutupa very good results, na ya kwamba tena hata miaka zijazo wamama wengi waweze kupata viti. Hata na mimi Mungu akinijalia kwa miaka zijazo, ningependa ku climb to those ladders ili kuweza kusaidia nchi yetu.
Katika uchaguzi wa mwaka 2013 ni mwanamke mmoja tu ndiye aliyeweza kuchaguliwa, huku mwaka wa 2017 wapiga kura wa Pokot Magharibi wakikosa kumchagua hata mwanamke mmoja. Lakini mwaka huu kati ya wadi 20 zinazounda kaunti hii ni wanawake wawili pekee ndio waliopata fursa ya kuchaguliwa. Steve Keter, NTV, nikiwa Kapenguria.